Leo tunakwenda kujifunza matumizi rahisi ya chumvi kwenye biashara, lakini katika kupata vile vitu ambavyo tunavihitaji katika maisha yetu. Kama nilivyosema kwamba kitu chochote kile ukikitaka kwenye ulimwengu basi kinakuja kama utafata sheria za ulimwengu. Kama ndio leo unaanza kunitembelea, basi angalia chini ya hii video hapo. Utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, lakini usiache kuweka like kama utakuwa umependa hii video, lakini kushare na watu wengine ambao pia unatamani wajifunze kuhusiana na mambo mbalimbali ya ulimwengu. Ingawa nafundisha vitu vingi sana hapa. Ijue nguvu ya chumvi, jua maajabu ya chumvi. Na imani kubwa sio mara yako ya kwanza kujua chumvi inafanya kazi gani kwenye ulimwengu wa roho. Mmekuwa mkiona jinsi gani inavyofanya maajabu makubwa sana. Ingawa chumvi iko pande mbili, ina faida lakini pia ina hasara. Yaani unaweza ukaitumia kwa uzuri, unaweza ukaitumia kwa ubaya. Leo mimi nafundisha jinsi ya kuitumia kwa uzuri. Kwa wewe ambaye unaona mambo yako hayaendi kabisa, kila kitu ambacho unakifanya kwenye maisha yako unaona hakiendi kabisa, basi unaweza ukatumia chumvi kwa staili hii ambayo nakufundisha. Unapoamka asubuhi, umeamka kabla hujaongea na mtu yoyote yule, basi utachukua glasi. Tafadhali naomba utumie glasi. Chukua glasi, chemsha maji yawe ya vuguvugu, sio ya moto, yawe ya vuguvugu, yametoa tu kile kiubaridi. Chukua donge moja la chumvi ama punje moja ya chumvi, dumbukiza katika hayo maji na nuia vile ambavyo unataka hayo maji ya kufanyia katika mwili wako kabla hujala kitu chochote kunywa. Basi utafanya hivyo kwa muda wa siku 7, utaona maajabu makubwa sana kwenye maisha yako. Kitu kingine ambacho unaweza ukafanya kupitia chumvi pia, unaweza ukatumia kuioga, unaweza ukaoga. Unachukua maji baada ya kuoga kawaida, unaoga kawaida, unatafuta sehemu ambayo ni safi, sio chooni, tafuta tu sehemu ambayo itakuwa ni safi. Kama ni bafu, watu hawakojoi, hawajisaidii, weka beseni lako ama ndoo yako, chukua chumvi zako kidogo, chota tu kidogo, ama unaweza ukahesabu hata madonge matatu, unaweza ukahesabu madonge 7, unaweka humo kwenye maji, utaanza sasa kuongea kwa mfumo huu: mimi fulani fulani mzaliwa na fulani, mkono wako wa kulia ukiwa katika hayo maji, mimi fulani fulani mzaliwa na fulani, mimi fulani fulani, jiite mara tatu. Naachilia vifungo vyote katika maisha yangu, naachilia nuksi za hivi na hivi. Zitaje nuksi kwa sababu huwezi ukajua ni nuksi gani ambayo inakusumbua. Kuna aina nyingi nyingi sana za nuksi. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba naachilia nuksi za kuruka, za kuambukizwa, za kusemewa maneno mabaya na nini. Kwa hiyo utaongea, utaongea, utaongea vile ambavyo unataka. Naachilia umaskini, naachilia kudharaulika, naachilia matumizi mabaya ya pesa, naachilia, yani hakikisha unaachilia kila kitu kibaya ambacho kinakutesa katika maisha yako. Utaongea, utaongea, utamaliza, utaoga. Unaanzia mwilini, ukimaliza unakwenda kumalizia kichwa. Usianzie kichwa, anzia kwenye mwili, kiwiliwili kushuka chini, unakwenda kumalizia kwenye kichwa sasa. Na ukimaliza unatoka. Na ningekushauri pia kama utabahatika kupata mafuta ya asili yale ya mzaituni, basi ni vyema ukitoka kuoga unapaka mafuta yako. Muda mzuri tumia wakati unakwenda kulala. Kaa kaa tu, vuta vuta muda, ufike muda wa saa 5 saa 5, saa 6 saa 6, uoge na ukwende kulala. Sasa mara nyingine unaweza ukafanya hivyo ukaanza kupata njozi ambazo zikawa zinakutisha, ama ukawa kuna vitu unaweza ukaanza kuota vile mambo ya utotoni ama vitu vya utotoni, ama unaweza ukaanza kuota wale watu ambao labda walikusababishia hayo matatizo. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikatokea ama kuendelea hapa katikati. Kwa hiyo wewe usikate tamaa, endelea kuoga, endelea kuoga mpaka utimize hizo siku zako. Matumizi mengine, dekia katika mji wako ama nyumba yako, kutoa nuksi katika nyumba yako, kwa sababu huwezi Huwezi kujitoa wewe nuksi na nyumba yako ina nuksi, sasa na kazi bure. Lazima hata nyumba yako pia uisafishe. Kwa hiyo toa matakataka yote katika nyumba ambayo hutumii, nenda kachome nje, hayana kazi yoyote. Una nguo zilishachanika, una viatu vilishachanika, unakaa navyo ndani vya nini? Hakikisha unakusanya na unakwenda kuchoma huko, dekia chumvi, washa viudi, washa viudani, nyumba yako iwe ina manukato mazuri, inakaribisha malaika, inakaribisha pia wale viumbe ambao ni wema wako katika kusaidia, maana nao wamegawana kama sisi ambavyo tumegawana. Kuna wale wema, kuna wale ambao si wema. Kwa unapofanya hivyo unasaidia kuleta wale wema. Kwa hiyo unaweza ukatumia chumvi ya mawe kudekia kila sehemu. Jamani, uvunguni ndo sehemu unapolala, kitandani ndo sehemu ambapo mawazo yako mazuri yanaanzia. Usisahau kusafisha kitanda chako mara kwa mara. Godoro lako sio matando ya buibui yamejaa huko, si kitu kizuri. Hilo kumbuka. Kwa utaoga sana kama nyumba yako ni chafu, kitanda unacholalia kichafu, ni sawa na kazi bure. Kitu kingine, unaweza ukaitumia katika sehemu yako ya biashara, dekia mara nyingi, mara kwa mara. Hamna cha kusema kwamba oh, mimi mara moja nilifanya lakini ikaenda vizuri, afu inatakiwa ufanye. Kama kuna sehemu ulienda ukaambiwa kwamba utapewa kitu cha milele ambacho hutokuwa unarudia rudia, haiwezekani. Kwa hiyo hivi vitu inatakiwa uwe unapendelea kutumia tumia. Ni kama chakula tu, inatakiwa unapendelea kutumia tumia, kudekideki, kama ulikuwa unasumbuliwa sana, unafanya siku 7, ukipumzika hata unapumzika hata kama ni wiki 2, unakuja kurudia rudia mazoezi. Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kingine kwa yule mtu ambaye huwa anasema kwamba akienda kwenye biashara zake hapati wateja, hapati pesa, kwa hiyo anaishia kukaa tu. Katafute mdarasini wa India, twanga twanga chumvi ya mawe, changanya na ule mdarasini wa India, uwe unaosha mikono yako kwa manuizi yako unapokwenda kule. Jamani, biashara ni imani. Unapokwenda kule kwenye biashara, inatakiwa biashara yako ianzie nyumbani. Biashara yako iongeleshe ukiwa nyumbani. Kule unaenda kupata yale matokeo ambayo umeshayapanda nyumbani. Kila kitu fanya nyumbani. Yaani dua zako zote zifanyike nyumbani. Kule ni matokeo. Biashara ni imani. Na unapofanya biashara unakuwa na uoga, hauwezi kufanikiwa. Kuna wale wanakuaga wanafanya biashara lakini anakuwa na tatizo fulani hivi la kuogopa na hofu, yani anaamka asubuhi anakwenda kwenye biashara na hofu, sijui leo nitauza. Yani kwa hiyo ina maana anafanya biashara kwa kubahatisha. Hili jambo sio zuri. Huwezi ukafanya biashara kama unakuwa na hofu ama unafanya kwa kubahatisha. Kitu kingine, inatakiwa siku moja moja, chukua maji ya uvuguvugu, weka vichumvi kidogo, mwagia na mafuta mzaituni, jioshe miguu yako, kwa sababu pia miguu huwa inafanya kazi nyingi sana unapokuwa unatembea. Kwa hiyo inawezekana ukawa unaruka vitu vya ajabu ajabu nje, so unajua. Na hii inatakiwa mjue jamani, hutakiwi kutumia njia moja mpaka watu wanakukalili kwamba yani wewe ukitokaga unatokaga njia hiyo hiyo unarudi njia hiyo hiyo. Mara nyingi ndo mitego hiyo ambayo huwa inapatikana. Kitu kingine, hizi barabara ambazo zinakuwaga njia panda, pia msiwe mnapenda kupita pita sana. Hizi barabara za njia panda unapoiona popote pale, basi pita upande, yani hakikisha unakwepa pale katikati, kwa sababu pia panakuwaga na mambo mengi. Kwa hiyo unaweza ukakumbana na jambo hapo, mtu alishavua mambo yake ile, na asubuhi ndo muda utakaye kuwa wa kwanza ndo utakayevaa. Kama uko dhaifu dhaifu ndo utavaa hapo. Kwa hiyo unaweza pia ukawa unaiosha miguu yako kwa staili hiyo. Wengine huwa wanaanza hadi kulalamika miguu inauma sijui nini. Kwa hiyo chumvi itaweza kusaidia. Kwa hiyo kitu ambacho hutakiwi kukosa ndani, chumvi. Chumvi hutakiwi kukosa kabisa ndani, hutakiwi kuikosa.
Pia unaweza ukaichoma hata kwenye biashara yako kuita wateja, unaichoma. Nataka biashara yangu ipendwe kama chumvi, ionekane ya muhimu kama chumvi ambavyo inaonekana ya muhimu. Hakuna mwanamke wala mwanaume ambaye siku inaweza ikapita hajatumia chumvi. Kwa hiyo na mimi biashara yangu nataka iwe hivyo, iwe kama chumvi. Kila mtu aone biashara yangu kama chumvi. Mwanamke yote, mwanaume yote aone biashara yangu kama chumvi. Yeyote yule ambaye ni mteja wangu amenisahau aone umuhimu wa biashara yangu kama chumvi. Kwa hiyo anikumbuke haraka sana na aje katika biashara yangu. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo utaweza kuongea. Niwatakie wakati mwema. Mwisho wa darasa hili ndio mwanzo wa darasa lingine. Bye bye.